Inua jina lako nikisema ni asante kwa mtumishi wako Bwana mabwana, mtumie Baba mbinguni, ondoa Baba mbinguni kila vizuizi na kila pingamizi na yakanya katika jina la Yesu Kristo. Wacha Jehova neno lako ambalo umeweka ndani yake Bwana likaweze kutufikia Baba uishie milele. Tunaliheshimu na tunalipokea katika jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini. Amen.
Amen. Tunaweza keti. Praise God. Bwana asifiwe. Naitwa Judy na nimeokoka. Ninamshukuru Mungu kwa mbali amenifikisha, kwa nafasi hii nimepata kuwaletea neno. Praise God. Ya kwamba mimi sikuwa nimejitayarisha na mahubiri, mimi am a teacher. Praise God. Nilikuwa nimejitayarisha na mafundisho ya morning, lakini nikaambiwa ni second service. Praise God. Na natumai tutabarikiwa. Praise God. Leo tutasoma neno la siku ya leo. Itatoka kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu, chapter 4. Tutaenda hapo 46. Tuko pamoja? Hii? Mbona mnakaa baridi baridi? Tuko pamoja? Aya, nyumbani mwa Bwana kuna furaha, kuna amani, lakini leo ninaona kama mko na baridi sana. Praise God. Lakini tuna maandiko inasema ya kwamba unapoingia katika nyumba ya Bwana unaingia with gladness and joy. Praise God. Bwana asifiwe. Sasa sijui kwa nini mko na huzuni leo. Kila mtu ako hivi, mbona? Tunapoingia kwenye nyumba ya Bwana kuwa na ile furaha. Praise God. Alafu tutasoma neno la Mungu katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 4 verse 46. Tutaendelea na nitasoma. Basi ilifika tena Kana ya Galilaya, hapo alipofanya yale maji kuwa divai. Na palikuwa na diwani mmoja ambaye mwanawe hawezi huko Kapernaumu. Ya verse 7 nasema, huyo aliposikia ya kwamba Yesu amekuja kutoka Uyahudi mpaka Galilaya, alimwendea akamsihi ashuke kumponya mwanawe, kwa maana alikuwa kufani. Basi Yesu akamwambia, msipoona ishara maajabu hamtaamini kabisa. Yule diwani akamwambia, Bwana, ushuke asijakufa mtoto wangu. Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Mtu yule akalisadiki lile neno aliloambiwa na Yesu, na akashika njia. Hata alipokuwa akishuka, watumwa wake walimlaki wakisema ya kwamba mtoto wake yu hai. Basi akawauliza habari ya saa alipoanza kuwa ujambo. Nao wakamwambia, jana saa 7 homa ilimwacha. 53 inasema, basi babaye akafahamu ya kuwa ni saa ile ile aliyoambiwa na Yesu, mwanao yu hai, akaamini yeye na wote wa nyumbani mwake. Hiyo ndiyo ishara ya pili aliyoifanya Yesu. Praise God. Bwana asifiwe. Hapa kulikuwa na mtu mmoja, huyo alikuwa anaitwa Ndiwani, yani alikuwa mtu tajiri. Praise God. Na katika familia yake alikuwa na mtoto ambaye alikuwa amegojeka. Bwana asifiwe. Na akasikia ya kwamba Yesu yu karibu. Praise God. Na akamkujia na ili akamsihi aende akaponye mtoto wake. Praise God. Bwana asifiwe. Na yule diwani wakati alienda na akampata Yesu na akamwambia ya kwamba mtoto wake ako hali ya kufani. Praise God. Na akamsihi sana, tuende ili ukaweze kuponya Mtoto wangu. Praise God. Lakini Bwana Yesu akamwambia, enenda, kwa sababu mtoto wako yu hai. Praise God. Na wakati yule diwani alipotoka na kuenda na kurudi nyumbani, kwa sababu alisandiki, kwa sababu aliamini lile neno. Praise God. Aliporudi alipata mtoto wake ameponywa. Praise God. Amepona. Praise God. Siku ya leo nataka tujifunze imani. Praise God. Kukuwa na imani. Praise God. Kukuwa na imani na neno la Bwana. Praise God. Bwana asifiwe. Huyu diwani alikuwa na imani. Praise God. Na alikuwa anajua na imani na huyu Yesu ya kwamba atamponyea mtoto wake. Praise God. Tukiwa na imani tutaweza kushinda. Praise God. Tukiwa na imani kwenye neno la Bwana tutashinda hata majaribu. Praise God. Wagonjwa tukiwa na imani tutaweza kuwaombea na wakapona. Praise God. When we have that faith, praise God. Na imani yetu ni ikiwa iwe katika Yesu. Praise God. Ikuwe katika neno la Bwana. Praise God. Na neno la Bwana ni Yesu mwenyewe. Praise God. Wakati unalisandiki, unapolichukulia ile neno, praise God, litafanya kazi katika maisha yako. Praise God. For us, sisi wengi tumekosa imani. Praise God. Tumekosa ile imani na kuwa na faith na word of the Lord. Praise God. Na huyu diwani tunaambiwa ya kwamba alisandiki ile neno ambalo aliambiwa na Yesu, enenda, mtoto wako yu hai. Praise God. Kama mimi ningesita sita, ningemwambia mimi sitoki hapa kama hatuendi pamoja. Praise God. Lakini huyo kwa sababu alikuwa na imani kubwa ya kwamba yale Mungu amesema ni kweli, alienda. Praise God. Na mtoto wake akapona kutoka mahali pale. Praise God. Ni vyema tusandiki neno la Bwana. Praise God. Yani yatupasa sisi tukue na imani. Praise God. Tujifunze neno la Mungu. Praise God. Tunapaswa kuliapply pande gani? Praise God. Sasa kama hatuna neno ndani yetu, hatuwezi tukashinda. Praise God. Hatuwezi tukashinda majaribu. Praise God. Tunapaswa tuwe na ile neno, to feed ourselves with the word of the Lord. Praise God. Ili tuweze kujua tutaiapply namna gani. Shida zikikuja, tuta apply neno la Mungu namna gani. Praise God. Maandiko inasema kwa mapigo ya msalaba tulipokea uponyaji. Utajua kama haujui hilo neno. Praise God. Utajua kwa mapigo ya msalaba tumepokea uponyaji. Praise God. Lazima ukuwe msomaji wa neno la Mungu. Praise God. Ili ukaweze kuliapply katika maisha yako. Praise God. Katika hiyo biashara yako. Praise God. Una apply mahali kuna ugumu, kwa sababu neno la Mungu linaota, linanyunyizia watu. Praise God. Na ile mahali kuko na dryness, kunakuwa na ile unyevunyevu. Praise God. Bwana asifiwe. Kwa sababu neno la Mungu liko hai na linafanya kazi kwa upesi kwa yule anayesandiki, kwa yule anayelitilia manani, kwa yule ambaye ako na imani kwa neno la Mungu. Praise God. We have to have faith in the word of the Lord. Praise God. Huyu diwani kama hakuwa analisadiki, kama hakuwa na imani, hangaliweza kusadiki ama kuenenda ama kulitii hilo neno la Bwana ambalo aliloambiwa na Yesu, enenda. Praise God, mtoto wako yu hai, ili ukaweze kufufua kile ambacho kimekufa, kile ambacho hakiendi vizuri. Praise God. Lazima ukuwe na imani. Praise God. And the word of the Lord is everything in our lives. Praise God. Ambia mwenzako kama wewe usomangi Biblia uko na umebakisha. Praise God. Tu lazima tujue, tuwe watu wa kusoma neno la Bwana. Praise God. Ili tukaweze hadi kukuza imani zetu. Imani yetu itakuwa namna gani bila kusoma neno? Praise God. Tunapaswa kuwa na imani kubwa. Praise God. Ninapoangalia katika maandiko, wakati Simeoni walikuwa wanatega samaki pale baharini, Usiku kucha hawakupata chochote. Praise God. Na wakati Yesu aliwaambia ya kwamba twikeni nyavu zenu mshushe katika vilindini, praise God, waliweza kutoa zile samaki. Praise God. Walishusha, waliinua kiwango cha imani yao. Praise God. Wakatii neno la Bwana ambalo waliambiwa ya kwamba enendeni mshushe nyavu zenu. Praise God. Na hiyo maandiko iko katika kitabu cha Luke hapo 5. Praise God. Bwana asifiwe. Ikawa makutano waliposonga kuwasikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimeweka kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia kati ya chombo kimoja ndicho chake Simoni, katika akamtaka akipeleke mbali na pwani. Akaketi akawafundisha makutano hali chomboni. Hata walipokwisha kunena, alimwambia Simoni, teka mpaka kilindini, ukashusha nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi alipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Praise God. Tunaambiwa ya kwamba maandiko inasema kwa sababu Simoni alitii na alikuwa na imani katika neno la Bwana, na alikuwa amekaa usiku kucha bila kupata samaki wowote, na kwa sababu alikuwa na ile faith in the Lord, praise God, aliweza tena kuenda na kushusha nyavu katika ile kilindi ambacho wamekaa usiku kucha yote hawajapata chochote. Praise God. Na wakati walitwika mpaka kilindini, waliweza kutoa ile samaki. Praise God. Obeying the word of the Lord. Praise God. Kutii neno la Bwana. Praise God. Maybe kuna uwezekano unaweza ona ya kwamba neno hapana, hii haiwezekani. Praise God. Kwako Yesu haiwezekani. Praise God. Lakini kupitia kwa neno la Mungu yote yanawezekana. Ndugu zangu, dada zangu, praise God. Ninawahimiza kwa jina la Yesu Kristo, tukuwe na imani katika huyu Yesu. Praise God. Katika mambo yetu ambayo hayaendi vizuri, praise God, jinsi ambavyo mwanadamu angetaka yaende, praise God, kama vile mimi ninaweza taka mambo yangu yaende. Praise God. Praise God. Bwana asifiwe. Yaani tukuze imani yetu, to apply the word of the Lord. Yale mambo yawezekani yanawezekana. Simoni aliweza kutwika nyavu na kuzishusha na kupata samaki wengi. Praise God. Katika hiyo kazi ya mikono yako, inua imani, inua kiwango cha imani yako. Apply the word of the Lord. Praise God. Na kutakuwa na ile kupanuka. Praise God. In that work of your hand. Praise God. Katika hiyo familia yako ambayo umeona hakuna kitu chema kinaweza kikapatikana kati ya familia yenu. Praise God. Inua kiwango. Praise God. Inua jina la Bwana. Praise God. Na kutakuwa na ushindi. Bwana asifiwe. Praise God. Tukuwe na imani, imani kubwa, imani zaidi ya yote. Praise God. Tuijenge kwenye mwamba usiotingizika. Praise God. Bwana asifiwe. Imani katika Bwana. Praise God. Yaani kuna watu ambao mimi wananifurahisha sana katika maandiko. Shadrach, Meshach and Abednego. Praise God. Walipokuwa wameambiwa ya kwamba wasipoinamia hiyo miungu, wasipoinamia hizo sanamu, watawekwa katika tanuru la moto. Praise God. Na walijibu kwa sababu walikuwa na imani na huyu Mungu wao. Walisema ya kwamba tunaye Mungu ambaye anaweza akatuokoa, na hata basi kama hatatuokoa, we are not ready to bow down to other gods. Praise God. Bwana asifiwe. Tunapaswa kuwa na imani kama ya hao watu. Praise God. Mambo yatendeke yasitendeke, wewe mtumainie Bwana. Yakose kufanyika, mambo yaende In the Lord. Trust in the word of the Lord. Na hakika ukimtumainia Bwana, ukiwa na imani kwa Bwana, praise God. Bwana asifiwe. Nakwambia mambo yatabadilika. Mambo yatabadilika. Praise God. Na wakati huo Shadrach na Meshach and Abednego walipowekwa mahali pale hawakuchomeka. Hata tunaambiwa ya kwamba hakukupatikana na harufu, kwa sababu mtu akichomeka kuna kuanga na harufu. Praise God. Lakini haikupatikana kwa sababu waliokolewa. Mungu wao alikuwa tayari kuwaokoa. Praise God. Tukuwe na imani. Sijui kwa nini imani zetu zinadidimia. Praise God. Let us have faith in the word of the Lord. Praise God. Na tumtumainie huyu Mungu na tutabarikiwa. Nitamalizia hapo.
Makofi mazuri jamani. Makofi mazuri, shangwe na vigelegele. Haleluya. Inua kiwango cha imani. Bwana asifiwe. Najua Judy alipokuwa anaendelea kuhubiri. Bwana asifiwe. Nikawa nasoma maandiko, nakumbushwa jambo. Praise the Lord. Maandiko ambayo inapatikana katika Luke chapter 1 verse 26. Nani ameipata? Luke chapter 1 verse 26. Hallelujah. Amen. Ah, umehubiri vizuri. Wewe tu ndio unakuanga unahepa mahubiri. Lakini raundi hii ulikamata. Nimeandikia message ya kusoma message yote. Hallelujah. Juu anajua area of specialization yake ni mafundisho, lakini si amehubiri poa. Yeah? Makofi mazuri basi. Hallelujah. So wakati Musa alianza kuhubiri akaniuliza, kwani ni aje? Anauliza vile Tia ananiulizanga siku hizi. Tia siku hizi ananisumbua. Tia nikienda asubuhi nikirudi ile masaa nitarudi. Bwana asifiwe. Amen. Napigiwa kelele kweli kweli. Amen. So akaniuliza nikamwambia, we au kusoma message yako vizuri? Akarudi akasoma akasema, oh. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Luke chapter 1 verse 26, nani ameipata? Kuna maandiko mengi yanatusaidia kuinua imani. 1 verse 26.
Inasema, mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galili, jina lake Nazareti. Niendelee?
37.
Eh?
Verse 37.
Umeniambia 26 ama 36?
Soma verse 37.
Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Bwana asifiwe. Mathayo 19:26. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa, yaani ukishasoma andiko hilo tu unainua imani, kwa sababu unaelewa ya kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Bwana asifiwe. Mambo yote yanawezekana kwa, haleluya. Kwa Mungu hakuna kitu haiwezekani. Ile ya kusema haiwezekani, impossible, ondoa kwa vocabulary ya Mungu. Bwana asifiwe. Ondoa mahali ambapo unataja Mungu. Ukitaja Mungu, ondoa haiwezekani. They cannot share the same space together. Hallelujah. The moment unakuta ati Mungu wako wana share the same space na impossible, then uko na kasoro kubwa. Bwana asifiwe. Aha.
Inasema ya kwamba Yesu akawakazia macho
Yesu akawakazia macho akawaambia,
akawaambia, kwa wanadamu, okay, kwa wanadamu hilo Haliwezekani.
Kwa wanadamu hilo haliwezekani.
Haliwezekani.
Ehe.
Mbali kwa Mungu yote yanawezekana.
Bali kwa Mungu yote yanawezekana. Haleluya. Praise the Lord. Mpendwa, ni wakati wako wa kuinua imani. Msalimie mwenzako, mwambie inua imani. Inua kiwango chako cha imani. Kwa wanadamu haiwezekani, wanakungojea uangamie, wanakungojea uishe, wanakungojea usambaratike, wanakungojea wakose kukuona kesho. Bwana asifiwe. Lakini kwa Mungu hakuna neno haliwezekani.
Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah. Haya mambo ambayo unaona yamekuwa mazito katika maisha yako, kwa Mungu yanawezekana. Haya mambo ambayo unaona ni magumu, haleluya, haujui utaanzia wapi umalizie wapi, kwa Mungu yanawezekana. Praise the Lord. Na ndiposa Paulo akasema ya kwamba nayaweza yote kupitia Kristo anitiaye nguvu. Ni yeye ndiye anatiana nguvu. Haleluya. Ni yeye ndiye wa kututia nguvu. Na unapokubali na kuinua kiwango chako cha imani, anakutia nguvu. Na akishakutia nguvu, anakushika mkono wako wa kuume, anakunyanyua, anakuelekeza katika mahala pako pa baraka, anakuelekeza katika mahala pako ambapo milango inafunguliwa. Haleluya. Amen. Inua kiwango cha imani. Haleluya. Lakini sasa hivyo vile naona mnajishika hivyo, naona anti amejishika mpaka ameinama hivi, naona mama kule ni hivi. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Inua kiwango cha imani. Ukishainua kiwango cha imani, mambo yote yanawezekana. Hata kama bado haujaona dalili ya kumiliki inheritance yako vile tulinenewa mwaka tunapoanza. Bwana asifiwe. Hii miezi imebaki inawezekana. Hii miezi imebaki inawezekana. Imagine hata lisali moja kwa Mungu, 1 hour, even 1 minute, inawezekana abadilishe mambo. Haleluya. Nishakuona watu ambao wamebadilishiwa mambo dakika ya mwisho wakati hata wame give up. Kwa sababu Mungu anasema mwisho wa mwanadamu ndio mwanzo wangu. Dakika ya mwisho, wakati ame give up, wakati amechoka, wakati amekata tamaa, amepoteza tumaini, Mungu anafika na anabadilisha mambo. Haleluya. Hata wewe usikate tamaa. Kwa hii miezi imebaki, unaweza miliki inheritance yako. Unaweza miliki shamba lako, unaweza miliki gari yako, unaweza miliki nyumba yako katika jina la Yesu. Weka tumaini lako kwa Bwana. Praise the Lord. Amen. Wiki hii nilikuwa seriously sick. Very serious malaria. Na sikutaka kuambia mama kwa sababu kama kuna kitu mama naogopa nikigonjeka ni malaria. Because mimi nikigonjeka malaria it is serious. Inakuwa very serious. Very serious. Kwa sababu naye hanishikangi ovyo ovyo, anishikanga baada ya miaka 10. Lakini raundi hii nilikataa. So miaka 10 nilimaliza last year. So niko mwaka wa 11 tangu inishike last. Baada ya siku. So nikajua mimi nakata hiyo minyororo malaria na mimi we cannot share the same space. Lakini ikakuja wiki hii. Nikaambia tu, nikamgusia, nikamwambia sikia sikia mpaka joints, mpaka hata magoti, mpaka miguu, haiwezi kabeba mwili. Nikamwandikia Judy, nitayarishe kuhubiri, kufundisha main, tayarisha message ya main service. Na imagine nikangojea mpaka reply, alikuja ku reply the following day. Nikangojea mpaka reply ndio niongee na Musa. Juu nilikuwa najua the last time nilimwambia ahubiri, alikataa kabisa na fujo. So nilimngojea mpaka reply ndio nikaongea na Musa. So mimi saa hizo nilikuwa serious. Nikaambia Mungu mimi sitaenda hospitali. Na ile pesa ningepeleka hospitali roughly 1500 hiyo dawa ya malaria na labda masisi kidogo, mimi sita. Bwana asifiwe.
Mimi nitaenda kanisani kujenga. Nikatoka tu polepole nikakuja, yeye akiwa ameniambia jitayarishe twende hospitali. Nikamwambia labda kesho. Mimi nikakuja hapa nikafanya kazi, nikafuta kazi mtu wa mkono. Mtu wa mkono nilimfuta kazi. Bwana asifiwe. Nilimfuta kazi kwa sababu nilikuwa nimeestimate hapa kuchukua siku 2. Lakini kujenga mawe ikachukua siku ngapi? Na plaster siku moja. Bwana asifiwe. So hizo ni siku 3 na hakuna pesa. Baadhi ya vitu tulipledge hapa hazikukuja zingine. Bwana asifiwe. Nikajua hapa mimi ile pesa ningepeleka hospitali ndio nitaweka hapa kuje. Imagine hiyo decision nilimake, mimi sikusikia tena joint hata moja mpaka sasa hivi. Sijasikia joint mpaka sasa hivi. Na sitasikia tena for the next 30 years. Mpigie Mungu makofi mazuri. Hallelujah. Amen. Si lazima tuishi na tuishi na afya. Na hiyo inategemea kuinua kiwango cha imani. Ndiposa uishi na uishi na afya. Lazima uinue kiwango cha imani. So nasi siku ya leo tumehimizwa tuinue kiwango cha imani. Tunakosa kufikia baraka zetu, tunakosa kufikia makusudio ya Mungu katika maisha yetu kwa sababu imani yetu iko wapi? Inua kiwango cha imani. Simama kwa miguu yako. Inua kiwango cha imani. Inua kiwango cha imani, inua kiwango cha imani. Simama kwa miguu yako. Fungua tu kinywa chako, inua mikono yako juu, fungua kinywa chako. Unene na Bwana. Unene na Bwana. Unene na Bwana, mwambie Bwana ya kwamba nimekuja mbele zako, ninainua kiwango cha imani. Taja yale mambo ambayo umekuwa ukimngojea Bwana, umekuwa ukitarajia na hayajatendeka. Siku ya leo inua kiwango cha imani na mwambie Bwana, ninajua ya kwamba yanaenda kutendeka katika jina la Yesu. Ninajua ya kwamba tayari katika ulimwengu wa kiroho yametendeka na katika ulimwengu wa kiasili yanaenda kutendeka katika jina la Yesu. Nataka watu wafungue vinywa vyao. Nataka kusikia watu wakinena mbele za Bwana, wakinena na Jehova, wakimwambia Jehova ya kwamba anaenda kutendeka, yanaenda kutendeka katika jina la Yesu. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Sijai kusikia watu wanaomba ni kama wananung'unika. Paza sauti yako, ambia Bwana, najua ya kwamba yanaenda kutendeka katika jina la Yesu. Ninainua kiwango cha imani, ninainua kiwango cha imani mbele zako Jehova. Tenda, Jehova tenda, Jehova tenda, tekeleza, timiza, kutana na haja ya moyo wangu katika jina la Yesu. Kutana na haja ya moyo wangu katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, Father, we thank you. Father, we worship you. Father, we give you honor. We give you all the glory. We give you all the praises. We give you all the adoration. You are worthy to be worshipped. You are worthy to be glorified. You are worthy to be praised. Asante Jehova kwa kuwa unaweza. Asante Jehova kwa kuwa unastahili. Asante Jehova kwa kuwa unainua. Asante Jehova kwa kuwa unakomboa. Chukua usukani, julikane unaweza. Chukua usukani, julikane unatenda, katika jina la Yesu Kristo. Inua kiwango Bwana mabwana, fungulisha milango ya watu wako Bwana majeshi, wamiminie baraka Bwana mabwana, wajeshe mapito Jehova, julikane unaweza. Asante Bwana mabwana, Tawala Baba kwa kuwa unaweza, tawala Baba kwa kuwa unastahili, tawala Baba kwa kuwa unainua, tawala Baba kwa kuwa unakomboa, katika jina la Yesu Kristo. Shuka ukatende mema, shuka ukatende makuu, shuka ukajidhihirishe Bwana mabwana, shuka ukachukue ushukani mfalme wa falme. Hakika unaweza, hakika unatenda, hakika unainua Bwana mabwana, hakika unakomboa Jehova Jireh, katika jina la Yesu Kristo. Tawala Bwana mabwana, tawala Jehova Jireh, tawala Jehova Nisi. Oh my God, I thank you. My God, I worship you. Tawala Bwana mabwana, tamalaki Jehova. Uko mara hapa tunapoendelea hivyo, na unasikia kwamba kiwango cha imani imekuwa chini, na unahisi kabisa ndio umesababisha kuna mambo ambayo umekusudia katika maisha yako kuyatekeleza, kuyatimiza na hayajatimia, na unahisi kabisa ya kwamba ni kwa sababu ya imani, kiwango cha imani kuwa chini. Songea mahali hapa tukaweze kuunganisha imani, tuinue mbele za Bwana ili Jehova akaweze kutenda, ili Jehova akaweze kufungulisha anga, ili Jehova akaweze kupanua mipaka, ili Jehova akaweze kunyosha mapito katika jina la Yesu, akaweze kukutia nguvu katika jina la Yesu. Father, we thank you, Lord. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru na kulinua jina lako nikisema ni asante. Umeinuliwa Mfalme, umeinuliwa Baba kuliko viumbe vyote. Tazama wakati kama huu Bwana wa mabwana, tunainua mikono yetu mbele zako na kupaza sauti zetu Jehova, ukaweze kusikia kilio chetu Bwana wa mabwana, ukaweze kutimiza haja ya mioyo yetu Bwana wa majeshi, ukaweze Bwana wa mabwana kubariki kazi ya mikono yetu, ukatufungulie milango na ukatupanulie mipaka, ukatunyoshe mapito kwa kuwa unaweza Bwana. Kuanzia siku ya leo Jehova, tumeinua imani yetu mbele zako Bwana mabwana, ipokee na ukaitumie Bwana majeshi kuweza kutimiza haja ya mioyo yetu Bwana mabwana, kuweza kukutana na haja ya mioyo yetu Jehova Jireh. Asante Bwana kwa kuwa unaweza, asante kwa kuwa umetenda Bwana mabwana. Kuna mpendwa mahali hapa Jehova amekungojea muda mrefu Jehova, na bado haja kushuhudia Bwana. Baba, tamtayarishie ushuhuda katika maisha yake, mtayarishie ushuhuda Bwana mabwana katika ndoa yake Bwana mabwana, mtayarishie ushuhuda Jehova Jireh katika kazi ya mikono yake Bwana mabwana. Asante Mfalme kwa kuwa unaweza, na asante kwa kuwa umetenda. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri, shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele jamani. Ni saa 7 na dakika 18, tunataka kusifu kwa dakika 20. Tunataka kusifu kwa dakika 20. Praise and worship tafadhali. Sifa moto moto.